Now president wenyu si amekuwa na hapa nini, amesema hapa housing hiyo agenda whatever, na hapa si amekuwa akisema ati watu wapigwe risasi. Imagine na watu wamelipwa kwenda kuhudhuria hiyo housing agenda. Watu wamemwambia hapana, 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 hadi yeye akabadilisha akasema sijasema watu wapigwe risasi, lakini nimesema wapigwe mguu waende wafanye nini. Mimi kama kuna mtu anafaa kupigwa risasi, kama kuna mtu anafaa kuondolewa kwa hii Kenya, kama kuna shida yenye tuko nayo hii Kenya na unasema watu wanakusumbua, you are the problem. You are the problem. Mimi naweza kuambia ebu just resign today. Useme mimi kama President William Ruto nimeresign, nimeshindwa na kazi, Wakenya wameniambia wamechoka na mimi, mimi nataka niondoke. Uone the kind of peace this nation will have. Umesema you will protect the properties and the lives of Kenyans at whatever cost. Do not go to that extra means ya kuua vijana, ya kufanya nini. That extra cost, whichever means you mean, ni wewe. Wewe jiuzuru uone kama Wakenya wataishi na amani. Wewe jiuzuru uone kama Wakenya wataishi na amani. I want you to listen to this video. Mimi nimewambia mara hii hakuna kitu nawapatia bila evidence. Listen to that video.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki?
And we also want to remind you that Mwai Kibaki had a difficult time from you, William Ruto.
We are telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win. Kwa pamoja.
Videos are everywhere. You cannot say that Mwai Kibaki did not face resistance.
Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache.
It's on record that you gave hell to President Kenyatta for 5 years. So it is hypocritical for you to allege that Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta had a very easy time. Most of the problems Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta had came from yourself, and it's on record.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
Hii Kenya mambo inakimbia. Juzi tu tulikuwa tunasema wheelbarrow.
Hello.
Wa, sasa tuko kwa wheelchair.
Hello.
Hey, Mr. William. Mr. William, utatuonesha mambo. Nani anaweza kuwa na yenye atumii in case, just in case? Mnisaidie moja.
Hello.
Na musieu mahali pengine. Mumesikia ni wapi? Kwa mguu peke yake. Mambo ya kuwem kichwa sijui na kifua, no. Sisi wote tukalie wheelchair. Ama tunakuwa tumelaaniwa ama tulikosea.
We, ni kama kuna mahali kuna tenda ya wheelchair. Nasikia venye president wenyu amesema watu wapigwe risasi ya mguu. Napigwa mguu, napelekwa huko. Tenda ya wheelchair iko. Kutoka kwa wheelbarrow by 2027 mtakuwa kwa wheelchair nyinyi wote. We, okay.
Hiyo playbook Ruto anajaribu kutumia, Moi alitumia. Anyway, Gachagua has responded. So the president knows what is aching this country. He knows why the youths are demonstrating. And instead of stopping using tribal card and blaming it on tribalism, blaming it on the opposition, the young people of this country are not being led by anyone. Nobody is their leader. Why are you removing the credit belonging to the young people of this country and giving them to politicians? No. You know this, but you're playing politics. Uzuri ni kwamba inaendelea kukuramba tu. Inaendelea kukuramba tu. Bro. Bro. Endelea.
This message I want it to reach President William Samoei Ruto. Ruto, this community called Mount Kenya, they defied their own son Uhuru, who told them anakujua vizuri, and said they will vote you to the man. They defied akina Karuma wenye unatumia saizi kama warmongers, Wenye walikuwa wanaambia watu wa Mount Kenya, they don't know Ruto is an animal, but they said they will try it and see for themselves who Ruto is. They voted you to the man. And Kenyans across the board, they have told you to your face that you will not profile Mount Kenya community and the Kikuyu community. Hatujawahi ona goons kama wenye walikuwa jana profiling an entire community. It is wrong. It is wrong. These people, Ruto, they loved you so much. Walikuwa naimba tugokira tene to vote you, but this is what you are doing to them. It is wrong. Other communities are telling you stop it.